Yesu. Ongea wewe. Tunza fikra zako kwa kuto kujadili visivyowezekana. Mpe Bwana. Daudi akagundua hapa kinachotafutwa ni mimi nichanganyikiwe. Sasa sichanganyikiwe, naomba Bwana. Teta nao wanaoteta, pigana nao wanaopigana, lakini mpe Bwana na miguuni. Uchukue mkuki wapige wanaefuatia nafsi yako, waibishi wakisimama mahali wakiona hawajavaa. Oh, mpigie Daudi makofi. Eke mtu aseme aona hajavaa nguo, alafu arudishwe njia zake ziwe giza. Malaika wa Bwana akifanyaje? Na lile shimo halifukiwi, aliyechimba ajue anaweka nini. Sikiza, saa hiyo vita, usiniulize mchungaji utafanya nini. Huyo aliyechimba alikuwa anaweka nini?
Aingie.
Alafu njoo, haingii hivyo tu, unamwambia Bwana kamati, ingia, Yesu tengeneza njia. Ingia. Kama ni wale watoto wangu nataka wawe hivyo, kama ni ile kazi yangu iwe hivyo, kama ni aibu ikufuate, kama ni matusi utukane vile vile. Kwa sababu Bwana anatafuta mwenye sauti, tamka neno mbele za Bwana, naye Bwana ataagiza lifanyike. So, namkabidhi Bwana. Wamekunyang'anya, namkabidhi Bwana. Wameloga watoto, namkabidhi. Maisha yamekuwa mabaya, na mpe Bwana maelekezo. Uchukue ngao na kigao. Ngao na kigao ni nini? Siendi kukopa, nipe kimbuzi ili ikija aibu nipate cha kuuza. Siendi kukopa kwake ng'o. Ninayo kuku itakuwa ngao na kigao. Ninayo kondoo itakuwa ngao na kigao. Saa Bwana ikifika, hata hicho kikoi kitakuokoa. Saa ya Bwana ikifika, nataka nikwambie, hata hichi kiatu nina uwezo wa kukiweka rehani, ukashangaa nimepata nauli, ninaondoka, ninaenda. Na mpigie Bwana vigelegele vikubwa, kwa sababu kuna mahali Bwana anajitengenezea. Atupi nauli, atupi nauli, tuone tafanyaje? Acha ujinga. Hichi kiatu kitakuwa ngao. Mbona nionaje kwa mfano? Sio kiatu, hata kile kibao kimeandikwa New Chem Chem, nitakiuza hata Ngorongoro. Itakuwa ngao. Bwana achilie baraka fulani kwako, badala ya kwenda kuaibika, kwa kuna vitu vimekuzingira, vimekuzingira, vimejaa. Kila mahali wanakushangilia, kila mahali wanakuangalia, kila mahali wanakukubali, kila mahali wanakuona unafaa. Sikiliza nikwambie, Bwana amuru upate baraka ya aina yoyote ili ikasimame kama ngao na kigao, na mtu mmoja aseme na iwe. Mzee, hakuna cha jirani kitakachokupa fadhili. Kile chako ndicho kitakachokuheshimisha. Baraka zikija, ni Mungu amekuwekea ngao, kwa sababu watatamani kuuza hiyo nyumba, haitawezekana, maana Mungu amenipa mtoto, mtoto atakuwa ngao na kigao. Na ndio maana maadui wengi wanawapiga watoto wetu, kwa sababu wanajua watoto wetu wakifunguka hatuta Yao nayafuta mpaka kumbukumbu zao na nembo zao hazitanifedhehesha mimi. Nazifuta barabarani, nazifuta kwenye kona, nazifuta kwenye matukio. Ninajitangazia peke yangu, yuko Mungu anayeteta nao, yuko Mungu anayepigana nao, yuko Mungu anayesema nitakuwa adui wa maadui zako, nitakuwa mtesi wa watesi wako. Wewe songa mbele, songa mbele, songa mbele, songa. Wewe songa mbele, huyo Bwana mwachie.
Mbona umekasirika? Mbona una mali? Nishakwazika. Na siendi kazi. Tulikuwa tunataka hivyo, usiende. Usiende tu umekasirika, umenuna. Usiende, kaa hapo nyumbani. Unawakomoa, unamkomoa nani? Umepata jaribu ili uache kazi. Umepata jaribu ili uache kupunguziwa mwendo. Hautapunguziwa mwendo.
Songa mbele bora. Vitu vingine hata sio pepo. Vitu vingine ni watu wanasimama mbele yako tu, yaani unakuwa vigingi kila mahali, kigingi kila mahali, usionekane. Washa taa, washa taa kwa jina la Yesu, washa taa, washa taa kila unapokaa, washa taa barabara zote, washa taa. Ninafuta roho ya tinted katika jina la Yesu, na mtu mmoja aseme na iwe.
Tinted ikatike. Sema nafuta tinted. Hawatanizuia ili wauze. Anakuja mteja, wewe unaona watu, lakini watu hawakuoni. Nini kimewekwa? Tinted. Unashangaa ameshanunua. Hii ni ofisi yako, lakini ameshanunua sasa. Hanunui tena, ndio unaonekana. Sema tinted. Ikatike. Ikatike. Sema naichana. Naichana. Iniachie. Iniachie.
Oh, nasikia sauti nasema kamilisha. Kamilisha. Kuna mtu anakamilisha.
Amen.
Kama mtu mkono hivi. Sema kwa damu ya thamani.
Kwa damu ya thamani.
Saa hii.
Saa hii.
Natamka Yesu.
Natamka Yesu.
Kila walikozuia.
Kila walikozuia.
Baraka za familia.
Baraka za familia.
Utajiri wa familia.
Utajiri wa familia.
Waliotuteka ufahamu. Tunafunguliwa ufahamu. Tutaitwa watu wakuu. Maana tunaenda kujitambua katika jina la Yesu Kristo. Naomba mtu mmoja simame.